Design kama biti likishia ndio tuna sign in kwa namna hii. Hii ni Tujivinjari Kijiweni inayorushwa na runinga pekee nchini Tanzania, TBC 1. Wajanja wajanja wanapenda kusema hivyo, lakini sisi tunapenda kuitamka TBC 1. BK ndani ya TV Bakari Katumbaku ndo nimeanza time hizi. Hapa leo nipo katika kijiwe fulani Kumekucha Sinza. Tunajadili nini? Kuna makundi mengi sana yameibuka hivi karibuni hapa. Unafikiri kwamba kuibuka kwa makundi haya ya kutishia amani katika nchi yetu ya Tanzania kama vile Panyarodi na kuna jingine linaitwa Mwisho wa Neema na kuna mengine mengi ambayo mimi bado sijaendelea ama bado sijafikiri kwamba ni ya fahamu vipi, ila yapo yanasikika huko kwa watu. Inasababishwa na nini kuibuka kwa makundi ya kutishia amani Tanzania kama vile Panyarodi, Mwisho wa Neema kunasababishwa na nini? Tuko na washikaji hapa, ndio mada yetu hii ya leo ambayo tutakao discuss hivi punde kwamba nini kinasababisha kuibuka kwa makundi haya ya kutishia amani Tanzania, mfano kama Panyarodi. Blaza,
Panyarodi bwana, ninavyoona kwa mtazamo wangu mimi ni ukosefu wa kutokuwa na maadili na kushawishiwa na watu wasiokuwa na maana nzuri kwa nchi hii ya kwetu. Mfano kwa waingiza kwenye makundi yasiokuwa na msingi yoyote. Kwanza ukizingatia panyarodi wenyewe na mambo wanayofanya na umri wao hawaendani, ni wadogo, alafu wanashawishiwa na watu ambao wanataka kutengeneza mazingira mabaya ya kuharibu nchi yetu. Mimi nachoomba serikali ichukue mkondo wake haraka iwezekanavyo kuwaweza kuwadhibiti watu kama hawa, amani itakuwepo.
Makundi kama haya tuzungumzie Panyarodi ndio limetikisa kwa muda mfupi hapa, limetishatishia watu sana. Tuzungumzie Panyarodi. Hivi mi siwajui Panyarodi wana umri gani wale vijana? Nasikia sikia ni watoto sijui nini, wao wafahamu kwamba wana umri gani?
Kwa kweli mimi siwafahamu, lakini kwa mtazamo ninavyosikia maneno kutoka kwa watu, yani hawazidi miaka 24 kuanzia hapo kwenda chini mpaka 19, 18, 17, hata wengine hawawezi kupata ajira, bado ni wadogo, lakini wanahusishwa kwenye makundi kama hayo.
Unafikiri kwamba ni nini hasa ambacho kinachangia kwamba, kwa sababu kuna sometime waga kuna waga shwari, sio?
Ndio.
Kuna sometime napo inakuwa balaa, watu tunakimbizana.
Ndio.
Wewe unafikiri kwamba ni nini? Ni kwa sababu gani?
Kwa kweli bwana, nashindwa kupata hata jibu. Kwa kweli inanitia wasiwasi, nashindwa kupata hata jibu. Kuna tatizo, sio bure. Kwa sababu ukiangalia kwa mfumo unaokwenda kwa watoto kama hale, juzi kati ilitokea mtikiti mkubwa sana hapa. Watu wameruka maukuta, wengine wamechanachanika mikono, wamekatokatwa na vyuma vya nani vya mageti huko, watu wanakimbia kimbia panyarodi. Panya yenyewe nimesikia imetokea Kagera huko. Mtu anakimbia kwa Mlimani City, mwingine yuko Mbezi anakimbia, mabakuli yanavunjika vunjika ovyo ovyo, nchi inakosa amani kwa kikundi kidogo sana. Mimi naona bwana, serikali ichukue mkondo wake. Waangalie kwa taratibu, wachimbe kwa kina. Ni hiki kikundi kimeanzia wapi? Na kwa nini kimekuwa hivi? Na kwa nini watu wanakosa amani? Na kama ikiwezekana wakamatwe wote. Mimi ninasema hivi. Kwa mfano wakamatika kweli wale panyarodi wote, serikali ichukue sheria kali sana sana, ikiwezekana hata wafungwe maisha, ili ufundisho kwa wengine wote.
Mimi katika umri wangu unaoniona nishaona mambo mengi sana. Panyarodi hao sio panyarodi. Washakuwa kwa komando Yoso, washakuwa miaka mingi nyuma kule kwa kina mafia mobu. Asana nao sio bwana. Nafikiri umri hao wote ni wadogo, mimi ni kaka mkubwa najua. Kwa hiyo ndio maana yake kwamba hiyo kwamba panyarodi si vikundi, kule ndio wanakaa baada ya kutoka kwa majumbani mwao. Kwa sababu mimi najua tusilaumu serikali, tuangalie na familia. Mimi na mtoto. Mtoto wangu anapotoka sijui ameenda wapi. Na shule amemaliza darasa 7 na sijui ameenda wapi mpaka saa 6 saa 7 narudi. Kwa nini simuulize? Muda wa chakula hajala kwa nini? Maana sisi matendo yale sisi, matendo yetu sisi au sio bwana, yalikuwa katika malezi bora.
Wewe umempeleka wapi? Ili umuulize kama yuko wapi, wewe umempeleka wapi?
Sasa subiri nikwambie kwamba tusilaumu serikali na kwamba kuanzia itikadi ya mambo kama hayo yanaanzia kwa walezi. Ndio kikundi kinatokea pale.
Wewe umempeleka wapi?
Wewe mtoto akamaliza darasa
Sawa?
Wewe mtoto umempeleka
7, kwani mwache nyumbani?
Na sikiliza sasa, sikiliza kwamba mtoto nimempeleka wapi.
wapi?
Sikiliza sasa. Sikiliza. Tunamaliza. Sio nimempeleka wapi? Tunamaliza. Tunamaliza. Tunamaliza.
Peleka za gereji. Peleka za gereji ajifunze ufundi. Wewe mtoto amaliza darasa 7 unamwacha hapo nyumbani? Atakuwa kibaka. Atakuwa kibaka tu.
Nampeleka wapi?
Naomba niongee.
Ndio subiri nampeleka wapi au sio bwana? Sasa maana ya kwamba
Wewe mtoto hujampeleka popote
ngoja nikwambie system ya ndio point ya panyarodi tunazungumzia hapo.
Wewe mzazi una jitihada gani?
Darasa la 7, sikiliza, sikiliza sasa, nisikilizie sasa,
Si anakaa nyumbani?
Ngoja amalize.
sio nabisha.
Ngoja amalize tunafu.
Sio nabisha. Sawa bana. Uwezo wa darasa la 7 ameshamaliza, sawa? Kwani anavyomaliza darasa 7 kesho tu ataenda form 4.
Kuna taratibu. Na taratibu zile tunatafuta hela wewe mzazi. Je, utakuwa umemruhusu kwamba aingie panyarodi?
Kama una uwezo
Na kuuliza swali, hata kama una uwezo unampa ruksa kuingia panyarodi?
Ngoja nimsaidie.
Huwezi kumruhusu mtoto aende panyarodi hata siku moja.
Ngoja subiri, sijamaliza. Kwa hiyo ina maana kwamba ndio maana ruksa wewe mruhusu aingie panyarodi.
Huwezi kumpa ruksa, lakini kutokana na mazingira.
Sasa sikiliza basi. Sasa sikiliza, kama sio ruksa. Sawa, watu wanajiajiri. Au sio bwana? Hamna ajira za watu binafsi. Hakuna mtu anajiajiri. Hapa mjajiajiri. Ngoja, hapa mjajiajiri. Hapa tumejiajiri. Subiri, tumejiajiri kwa tabia. Tabia yangu mimi imenifanya nihangaike nitafute maisha. Sio yeye unaosema wewe kutafuta panyarodi, mapanga nini kila kitu. Kwa tabia yangu kutaka kuhangaika, imebidi nitafute maisha. Na isitoshe mtu yote anaweza kuwa sio kaida sawa, hata kilimo kule unalima. Wangapi wanalima kule? Sio panya wewe umeshasikia panyarodi huko vijijini? Kwa nini wawepo mjini? Subiri sasa, ngoja. Ngoja nikwambie, ukijitahidi wewe ulikujaje hapa? Wewe ulikuja hapo inapokuja panyarodi. Wewe unabisha nini?
Inapokujia hapo pointi.
Au panyarodi wengi makwao ndio wenye majumba.
Mimi
kama mimi siwezi
hapo ndio wanapokuja panyarodi sasa.
Unaenda kulima nini?
Hapo ndio wanapokuja panyarodi.
Unaenda kulima nini?
Hapo ndio wanapokuja panyarodi. Ukalime nini? Wewe umekujaje hapa? Wewe umekujaje hapa? Wewe umekujaje hapa?
Ana shamba huyo.
Moja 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 moja.
Hapa umekuja, hapa umeletwa.
Ulikujaje hapa tabia au nini? Uliletwa na nani? Uliletwa na nani?
Nani ambaye amekuja?
Akili yako ndio imekuleta hapa.
Hapa kila mtu
Akili yako wewe ndio uliletwa. Wewe ndio akili yako.
Ngoja ongee. Ngoja ongee.
Mimi nimalize niongee, mbona uliongea na acha niongee pointi zangu nazozijua au sio? Sawa. Ina maana kwamba tabia. Tabia ndio inakufanya wewe uendekeze mambo fulani. Sawa? Tabia ya mtu. Kuna mtu mwingine tabia yake ni wizi, hata umpe kazi. Tabia nyingine familia, matunzo yake sio sahihi. Sawa? Nimeuliza swali kwamba wewe hata kama mtoto wako amefeli, si upo nyumbani? Wewe si ndio mlezi? Je, unakubali kwamba arudi saa 6 7 au katika kilinge fulani anapita unamwambia mwanao yuko pale, utakubali kufanya hivyo? Au sio bwana? Ndio mwanzo huo. Kwa hiyo pale anarubuniwa na watu ambao ndio itikadi zao, ndio tabia zao. Au sio bwana? Kwa sababu nini dunia ni tuseme yani ni maisha ni tegemezi. Sasa tegemezi inaweza kutegemea akili yako wewe. Bwana wewe una kitu enda tukaibe. Sawa bwana. Sasa wanavyoniambia wewe kwamba eti bwana sisi hapa sijui nafasi tusiingize nafasi serikali tuachane nayo, tunazungumzia mada kwamba panya road wameanzia wapi au sio?
Watoto wengine wameporwa mirasi.
Mimi nafikiri kwamba nimeelewa, lakini bado hatujapata chanzo kwa nini haya makundi yanaibuka ya kutishia amani Tanzania, eh? Kama panyarodi, mwisho wa neema, ila panyarodi ndio limekuwa maarufu sana. Chanzo chake ni nini? Ni nini ambacho kinasababisha haya makundi yanaibuka? Eti mzee.
Tunapoongelea panyarodi, kwanza tuangalie panyarodi ni nini? Chanzo cha panyarodi ni kipi? Kwa hiyo panyarodi ni binadamu kama sisi binadamu wengine, hususani wengine ni watoto wetu, wadogo zetu, familia zetu. Sasa ilifikiaje wawe panyarodi? Serikali ina nafasi yake, lakini sisi wananchi wa kawaida naso tuna nafasi yetu. Kikubwa zaidi, chanzo kinaanzia kwenye familia. Unapoongelea serikali, serikali ni mimi na wewe. Kwa hiyo mimi na wewe ndio ambao tunatakiwa tuwatrain wale watoto, iwe mtoto wa jirani, mwanao, jinsi utakavyomlea na kumtunza ndiyo matunda utakuja ona mbele. Kama mchangaji aliyopita alikwambia, wewe mimi mwanangu kamaliza darasa la 7, sina uwezo wa kumpeleka sekondari, amefeli. Narudi nyumbani saa 2 usiku, mtoto anaingia saa 7 usiku. Simuulizi, wategemea nini? Utaambia pia serikali ije kulelee mwanao nyumbani? Kama sisi hapa ni ofisi. Sisi hapa tunatokea mitaani huko huko na familia. Mbona sisi tumeweza kujitafutia tukaja hapa tutafuta riziki ya halali, si ndio? Tukitoka ukipata, umekosa unaondoka. Usiwe panyarodi kutokana na maadili ambayo tulilelewa. Kwa hiyo vile vile tuangalie kuanzia ngazi ya familia. Cha pili, serikali kweli ina nafasi yake, inabidi itoe support kwa wale ambao wamejionyesha nia ya kuwa wanahitaji kufanya nini. Hiyo ndio kazi ya serikali. Na yule si mtoto sasa, ni kijana ambaye anaamua kujitafutia riziki kama sisi tulivyojiorganize hapa. Sasa kama sisi wazazi kule watoto tutawaacha wakawa free kupita kiasi, matokeo yake ndio hawa panyarodi. Mimi mwenyewe nilikimbia. Nilikuwa nimekaa hapa kwa ofisini. Naona watu walipita hapa kama na huyu bwana mzee hapa. Huyu ni kijana kuliko mimi, lakini mimi nilimpita njiani huko. Akajificha nyuma ya gari pale, nikamwambia sio hapo, twende. Kwa hiyo Na mbio mimi wewe. Sasa basi, kiufupi tutafute chanzo, na hiki chanzo tuanzie kwenye ngazi ya familia. Vile vile baada ya ngazi ya familia ndio serikali nao ifate mkondo wake. Lakini usije ukapiga kelele moja kwa moja tu serikali serikali. Serikali ni nani kama hujui ni wewe? Leo mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni huyu bwana yupo hapo. Kesho ukija ukigombea wewe, si miaka 5 ikiisha ukienda ukigombea, si utakuwa wewe? Sasa utajihitaje? Mwanzo ulisema ile serikali, wewe ukiwa wewe utasemaje? Sasa ndio hilo. Tusipende kulaumu. Tupende kuongea vitu ambavyo viko wazi. Sisi tunaomba tu support ya serikali iweze kusaidia vijana, si vijana, wananchi wake kwa ujumla. Kwa sababu ukitaja vijana maana sio wengine utatutoa. Ina maana Tanzania ni nchi huru ya amani na ukweli. Hivi pandikizi vidogo vidogo vinavyojitokeza vinaweza kudhibitiwa na vianzie kudhibitiwa kuanzia ngazi ya familia.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninachoomba tu sekta husika iweze kuliangalia hili na lifanyie kazi, nasi tutashirikiana nao.
Shauri serikali iangalie vijana kwa umakini zaidi, hasa kwa swala la vijana wengi wanajihusisha sana hasa kuswahilini kwangu kule. Wengine wanajifunza ngumi, wanacheza kareti, mwisho wa siku hawana kazi, hamna watu wa kuwaajiri, hawapati ajira yoyote. Ndio wao kikundi vinavyojiunga katika vile vikundi, kwa sababu vikundi vyote vya ngumi, kama kuna kikundi cha ngumi Manzese, watajuana na Watandale, watajuana na Watemeke, watajuana na Ubungo. Ndio wale vijana wanaunda kikundi cha Panyarodi. Kwa hiyo hata ukienda Manzese darajani usiku unakuta vijana wanatroti pale, wale hawana kazi, wale ni watu ambao walianzia kule tu, hata barabarani wanakimbia, saa ingine wanakimbia barabarani kukopa watu simu na kufanya nini, mtu unamwona kama anafanya mazoezi, kumbe kwenye time zake. Kilichopo serikali zifanyie kazi hilo, na vile vile iangalie kama panyarodi, serikali inajua kabisa, kwa sababu wengi wao wanatokea kwenye kuanzia familia. Kuna vijana wengine wanatoka uswahilini kule ambao wazazi wao wanamjua kabisa, mwanangu ni mcheza ngumi, hana kazi. Je, ule mtoto unajua anapelekwa wapi? Hilo kipindi serikali za mtaa bega kwa bega na familia, mjumbe wa nyumba kumi. Na nachopenda kusisitiza hapo ni hivi kwamba wewe kule pale tunakoishi, kama mimi ninavyoishi Manzese, ni kwamba pale serikali za mtaa zinatakiwa zifuatilie hata wenye nyumba ili wajue kabisa kwenye ile nyumba kwanza wanaishi watu wangapi na wajue kazi zao wanafanya kazi gani. Vinginevyo huyu mambo ya panyarodi, mambo ya wizi, ukabaji, si nini, mwisho wa neema vitaendelea kuwepo na vitakoma, kwa sababu bila serikali ndogo, serikali kubwa haiwezi kufanya chochote. Langu ndio hilo tu.
Kwa mfano kundi la Panyarodi, mule kuna umri gani? Mbona nasikia kwamba ni watoto wadogo?
Hapana.
Sio kweli? Ya mbona nasikia kwamba kuna watoto wadogo mule?
Sio kweli.
Dalali wewe unakataa, si ulisema kuna watoto wadogo. Sasa hizi unakataa.
Dogo 17. Kuna mtoto mdogo na umri wa miaka 17.
Kuna kila sababu ya kusema si kweli.
Mtoto mdogo ni umri wa miaka 4.
Kuna kila sababu ya kusema si kweli. Kwa sababu gani?
Ngoja tumsikilize brother, afu tunarudi.
Tunasema hawa watoto sio chini ya sio watoto wadogo kivile. Kwa sababu gani? Uweze kuniambia, kwa sababu kuna watu wanazungumza wanasema watoto wa Panyarodi kuna wengine mpaka na miaka 9, miaka 10. Uweze kuniambia mtoto wa miaka 10 haja kamate panga na shoka haja atoke nalo mtaani afuate nalo mtu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Hawa watoto Panyarodi kuna watoto ambao hata walioishi mtaani. Ushaelewa? Unaweza kumuona mtu mtaani ukamkadiria kwa kumwangalia kwa macho.
Washikaji zangu mnieleze, mnataka nini mnieleze, acheni kusita mnieleze, mnataka nini maze? Washikaji zangu mnieleze.
Mtazamaji wa TBC1, mtanange ni mgumu, mimi napenda kusema hivyo. Tumeweza kusikia watu hapa kibishana. Nadhani umetufuatilia toka pale tulipoanza mpaka hapa tulipofikia hapa. Lakini time hizi kuna kali ya kijiwe ambapo watu wengi ama wanakijiwe wenyewe wanasuggest kitu gani niwekee. Enjoy.
Washikaji zangu mnieleze, mnataka nini mnieleze, acheni kusita mnieleze, mnataka nini maze? Washikaji zangu mnieleze.
Hey, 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 hey. Tabasamu nipate furaha, sio nuna baby, usiwe unachuna wewe. Tabasamu nipate furaha, sio nuna baby,
Game kushuka na kupanda, jana tumeshuka cheki, leo tunapanda.
Wewe.
Nimepata idea kusambaza kanda, nimepata show za Kenya na Uganda, Burundi na Rwanda. Twende pamoja, twende tukasake chanda. Mungu akijali unazuia kibanda na miliki kiwanda. Tuko pamoja, singefunga mkanda, yote kwa sababu nipe tabasamu. Nimechoka mitabu, hii ndo time ya vitamu. Unapendaga club, unankumbusha Lamu. After 2 weeks turudi Dar es Salaam. Tumetesa sana baby, sana sana, vibaya ukinikana baby, kuniona sina maana baby, baby. Toka mchana alfajiri, chini utajiri, fake paka really, mapenzi sio siri, au kwa kuwa tuko wawili, mapenzi ndo kaona siri, kama mabaya nasemwa kila siku daily, wazushi nao hawaishi bifu, maisha sio kutesa kila siku, japo pesa ndo kila kitu, kila
Tabasamu nipate furaha, sio nuna baby, usiwe unachuna wewe. Tabasamu nipate furaha, sio nuna baby, usiwe unachuna wewe. Cheka kidogo ni wewe baby, nione tabasamu lako go, ninaridhika nafarijika, ukinuna utaniumiza roho. Cheka kidogo ni wewe baby, oh, ninaridhika nafarijika, yeah.
smile, smile,
Tabasamu, tabasamu, baby, baby.
Babylon, smile, smile. I say, wenka busy smile, wacha mimi nisebenze, achana na hawa wanaosubiri niteleze, bugi nami superstar tingisha hizo wezere, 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 wakibana bongo twenze tuko madebe, twende club zao, twende tukaruke debe, sikia hisia zao, so hisia kaza rege, na wapiga bao kijuhudi kama chege, achana wanga wanga zao ni kutaga, mitaa ya upanga kule wanauza baga, unacheza charanga, unacheza raga, hisia za kimanga, sina hisia za kichaga. Basi baby sungecheka kidogo, ujue smile lako linaua mpaka vigogo, alafu uko natural utumi mkorogo, pande za Masaki mpaka pande za Kigogo, wamekutaka uja kupata hata kidogo, wakina Rama K, Abu na Shebi Chogo, hawaja kupata hata kidogo, haja Blue vipi, mbona sikusikii tena, sikusikii ukiflow, mbona sikusikii ukisema niko busy na baby jamani, nishasema niko busy na wife jamani, nishasema mabaya nasemwa kila siku, wazushi nao hamuishi bifu, maisha sio kutesa kila siku, japo pesa ndo kila kitu.
Tabasamu nipate furaha, sio nuna baby, usiwe unachuna wewe. Tabasamu nipate furaha, sio nuna baby, usiwe unachuna wewe.
Washikaji zangu mnieleze, mnataka nini mnieleze, acheni kusita mnieleze, mnataka nini maze? Washikaji zangu mnieleze.
Mimi nafikiri tumefurahia sana kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka sasa hivi hapa tulipo. Time hizi ni kwamba tunataka tujue kwamba tunafanyaje sasa kudhibiti hawa panyarodi, kudhibiti hawa wanaojiita mwisho wa neema, si ndio? Tunafanyaje mzee? Tunafanyaje kudhibiti?
Tunaomba tu kwamba kuna vijana wanapenda kujifunza kwenye gereji, wakati wanakuwa hawana hali nzuri ya kuendelea na form 1 au shule, wanajiunda kwenye vikundi. Wakati wanaojiunda kwenye vikundi, vile vikundi kama serikali itawaangalia hapa kuna vijana wanaojifunza, tunaomba serikali iwape support ili waweze kuendeleza fani yao ya ufundi. Hawa panya Panyarodi ni kwamba hawana kazi. Kwa hiyo hata ule kijana alivyouawa pale Kagera, kuna vijana waliosema jembe letu limeondoka. Ina maana wale panyarodi kuna vikundi kila sehemu, sio sehemu moja. Kwa sababu mimi siku hiyo niko kwenye foleni. Baada ya kuona kuna kikundi kimekaa mahali, nikashuka kwenye gari. Na kile kikundi wale vijana wakawa wamekimbia. Nilivyoshuka kwenye gari walikimbia. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali tuisaidie hawa vijana ambao wanapenda kujiunga, kwa sababu kama mtoto kama yule pale sasa hivi ukimwangalia ni mdogo, anajifunza. Kwa hiyo yule mtoto anavyojifunza, wajitahidi sana kuwasaidia. Sasa sio kwamba ameshindwa kusoma, ni kwamba hali yake sio nzuri kimaisha. Kwa hiyo tunaomba serikali isaidie vijana wanaojiunda kufanya kazi, wanapowakuta wale watu wanafanya kazi wawasaidie ili waepuke kuwa kwenye kundi la panyarodi. Ndio maoni yangu.
Ningependa kusisitiza serikali tu kwamba wajaribu kuangalia vile vikundi vinavyojisajili waweze kuwapa kipaumbele, waweze kufika malengo.
Mimi nilikuwa naomba serikali yani itie mkazo sana kuwashawishi wazazi watoto wasikae vijiweni.
Na mimi maoni kiufupi, tuanze kwenye ngazi ya familia. Familia kama wazazi tubadilike, tujue majukumu yetu ili tuweze kuiomba serikali iweze kutusaidia zaidi. Nikimaanisha kuwa kabla ya mimi mwenye familia sitaweka malezi bora kwenye familia yangu, nikija kiilaumu serikali, na maana mimi ndo mwanzo wa nini wa maovu. Kwa hiyo naomba wazazi tubadilike, tuangalie familia ili tuweze kupata sapoti ya serikali, tufikie malengo, tuwe na amani yetu.
Na pia hata wazazi, watoto wajaribu kuangalia wale watoto, wazae watoto ambao wanaweza kuwatamisha mahitaji yao. Maana watoto mwingine unakuta labda mtoto baba unamkataa mtoto, unafikia ndio ile mtoto akianza kujihangaisha, mwingine hana hata mwelekeo, ile nalo ni tatizo ambalo ndio tunarudisha kwenye familia. Kwa hiyo nalo familia inatakiwa iangalie juu ya watoto, watoto ambao wanapatikana wanaweza kupata mahitaji yao kama watoto.
Kitu tunachoomba tu kwamba serikali na wazazi tushirikiane ili kutoa makundi haya, sina la zaidi.
Mimi nawashukuru sana na nimewashukuru sana kwa mchango wenu. Nafikiri tatizo la panyarodi, mwisho wa neema, ya makundi yanayoibuka haya ya kutishia amani Tanzania yatapotea, si ndio?
Yapo.
Au hatujiamini jamani?
Naamini atapotea.
Yatapotea, lazima yapotee.
Okay. Lazima yapotee.
Hapana.
Yatapotea.
Ah, okay. Sawa.
Yatapotea.
Basi mimi nawashukuru sana jamani. Nawashukuru sana. Sana nawashukuru. Nawatakia kazi njema. Sawa. Time zingine tutakuja tutaitana ama tutakutana tena kama ni hapa hapa au sehemu zingine, basi fresh tutaendelea.
Haya. Karibu sana.
Mtazamaji wa TBC1, hapo ndo tumefikia mwisho wa kipindi cha Tujivinjari Kijiweni. Tukutane tena siku nyingine ama wiki ijayo. Naitwa Bakari Katumbaku, wengi wao wanapenda kuniita BK. Nyuma ya kamera Oliver Kubaga ndio amesababisha kwamba hii show iende vizuri siku hii ya leo, bila kumsahau Kirwa Soundi katika kijiwe hiki cha Kumekucha Sinza. Sina mengi zaidi ya kusema endelea kutazama TBC1, ukweli na uhakika. Asanteni sana.
Mnataka nini mnieleze? Acheni kusita mnieleze. Mnataka nini maze?